Mgonjwa ambaye anahitaji huduma ya kupandikiziwa moyo katika taifa la Marekani amejikuta matatani mara baada ya hospitali aliyofika kwa ajili ya kufanyiwa huduma hiyo kumkataa kwa madai kuwa hajachanjwa chanjo ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Mgonjwa huyo Ferguson mwenye umri wa miaka 31 alifika katika hospitali ya Brigham and Women iliyoko katika eneo la Boston, amejikuta akiambulia patupu mara baada ya hospitali hiyo kuondosha jina lake katika orodha ya watu ambao watafanyiwa huduma hiyo ya upandikizaji wa moyo, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na baba yake mzazi kijana huyo aitwaye David. Baba huyo wa kijana huyo David amesema kwamba katika kile ambacho kinaonekana kumkosesha huduma hiyo kijana wake ni vile ambavyo yeye amekuwa kinyume na kanuni zilizowekwa ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Anasema kwamba kijana wake haamini chanjo hizo na ndio maana mpaka sasa hakuwa tayari kuchanja. Baba wa kijana huyo ameilaumu hospitali hiyo kwa kuwa tayari kuhatarisha maisha ya kijana wake na kuwa tayari hata kumuona akipoteza maisha. Hata hivyo, msemaji wa hospitali hiyo ya Brigham and Women imewaambia waandishi wa habari kuwa kukosekana kwa jina la kijana wake katika orodha ya wale ambao wanapaswa kufanyiwa upasuaji wa moyo na kupanikiziwa imetokana na upungufu uliopo wa viungo hivyo katika hospitali hiyo. Amesema kwamba mpaka hivi sasa ni karibu watu 100,000 walioko katika orodha ya wale wanaosubiri kufanyiwa upandikizaji wa kiungo hicho huenda wasipokee kabisa huduma hiyo katika kipindi cha miaka 5 kwa sababu ya upungufu wa viungo vilivyopo. Mimi ni Harith Jaha.